Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Haya ndiyo maandamano ya Chadema yaliyofeli baada ya polisi kupiga mkwara mkali. Hii ni Day 2 News, karibu katika makala maalum inayozungumzia matamko mbalimbali ya maandamano ambayo yamewahi kutolewa na mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikael Mbowe katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, lakini baadaye maandamano hayo yote yakaahirishwa kimya kimya au kwa kutangazwa baada ya vyombo vya dola kuonya kupiga marufuku.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Tuanze na namba 1. Maandamano ya kwanza kutangazwa na baadaye kuahirishwa kimya kimya. Haya yalikuwa ni yale ya kupinga bunge maalum la katiba mwaka 2014. Alikuwa ni Freeman Aikael Mbowe akiwa Mlimani City katika mkutano mkuu wa Chadema baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama taifa Septemba 2014. Alitangaza kuwa watafanya maandamano nchi nzima kupinga kuendelea kwa bunge maalum la katiba lililokuwa likiendelea Dodoma kwa hoja kuwa ni ufujaji wa fedha za wananchi. Chadema walikuwa wakipinga kuendelea kwa bunge hilo baada ya kulisusia kupitia muungano wao uliokuwa ukijulikana kama Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, wakipinga bunge maalum la katiba kuweka kando rasimu ya katiba iliyoandaliwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliyokuwa chini ya Jaji Joseph Sinde Warioba, na mjadala wa bunge hilo kujielekeza kwenye kuandaa rasimu inayotofautiana kwa kiasi kikubwa na ile iliyoandaliwa na Jaji Warioba na wenzake.
Ni vyema sasa tukawa na azimio la mkutano mkuu huu kuwa bunge la katiba liahirishwe mara moja, na kama hilo halifanyiki sasa, napendekeza hatua zifuatazo zichukuliwe. La kwanza, hatuwezi kuendelea kufanywa wajinga. Maoni ya Watanzania yanachakachuliwa na sisi tunakaa kimya. Hatuwezi kuendelea kuvumilia kuona ubatili unaofanyika Dodoma. Azimio la mkutano mkuu wa Chadema liwe chama kishirikishe umma kuandaa migomo ya kila aina na maandamano ya nchi nzima na yasiyokuwa na ukomo.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Freeman Mbowe aliutangazia umma kuwa Chadema itaendesha maandamano ya kupinga bunge hilo maalum la katiba, iwe ni kwa kibali au bila kibali cha polisi, na umma ukaanza kuhesabu siku wakisubiria maandamano hayo. Mkoani Dodoma, afisa mnadhimu wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Lukula akatangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo kuwa akionya watakaojitokeza kuandamana. Jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, Kamishna Isaya Mngulu alimwamuru Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, ajisalimishe makao makuu ya jeshi la polisi mtaa wa Ohio jijini Dar es Salaam ili kuhojiwa kutokana na kauli zake za kuitisha maandamano nchi nzima. Lakini wakati huo huo, kamishna wa operesheni na mafunzo ya polisi Paulo Chagonja naye alitangaza kuwa polisi hawatavumilia maandamano yanayolenga kuvuruga amani.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mbowe alijisalimisha makao makuu ya polisi ili kuhojiwa katika siku iliyofuata, purukushani na heka heka kweli kweli, na baadaye akaachiwa kwa dhamana. Hata hivyo, maandamano hayo ya Chadema yakaahirishwa kimya kimya na hayakufanyika Dar es Salaam wala kule Dodoma. Vyombo vya habari vya kitaifa na vya kimataifa vikatega kamera zake katika barabara mbalimbali bila ya kuona waandamanaji katikati ya mji, zaidi ya makundi ya watu wachache tu waliokuwa na mabango katika maeneo mbalimbali ambao na wenyewe waliishia kutiwa nguvuni. Huko Manzese jijini Dar es Salaam, wanachama wa Chadema nao wakiwa nje ya ofisi zao walionekana na mabango ya kupinga kuendelea kwa bunge la katiba ambayo baada ya muda mfupi tu na yenyewe yalisambaratishwa na polisi. Viongozi wakuu wa Chadema kwa maana ya mwenyekiti Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Profesa Abdallah Safari, katibu mkuu Dr. Wilbrod Slaa, naibu katibu mkuu John Mnyika na wabunge wa chama hicho hawakufanya maandamano hayo na wala kuitangaza tarehe nyingine ya kufanyika maandamano hayo.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Rais na jeshi lake la polisi wamepiga marufuku mikutano ya kisiasa.
Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tunatambua kabisa kwamba mikutano ya hadhara ndio mahali muhimu pa kucheua matatizo yetu, pa kuyajadili matatizo yetu, na ni wajibu wetu wa kazi ya kisiasa na wala sio fadhila ya rais. Chadema tumesema tunaitangaza siku ya tarehe 1 Septemba mwaka 2016 kama siku ambayo itakuwa ni siku ya mikutano nchi nzima ikiwemo maandamano, ambako ngazi zetu mbalimbali za chama kuanzia ngazi ya msingi mpaka taifa tutafanya mikutano in defiance ya oda ya rais, ya oda ya jeshi la polisi kwamba haturuhusiwi kufanya mikutano ya kisheria.
Namba 2, maandamano mengine ya Chadema yaliyoshindwa kufanyika ni yale ya mwaka 2016 ambayo yaliitwa maandamano ya kupinga udikteta Tanzania, kwa kifupi UKUTA. Maandamano haya yalitangazwa kufanywa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, ikiwa ni maazimio ya vikao vya Chadema. Mbowe alieleza kuwa kuna kila ushahidi ya kwamba serikali ya Tanzania imeanza kuminya uhuru wa kisiasa na kukiuka haki za binadamu, hivyo kuibuka kwa viashiria vya udikteta, ambapo maandamano ya chama hicho yaliyopangwa kufanyika Septemba mosi 2016 yalikuwa na lengo la kupinga serikali kuzuia shughuli za kisiasa. Chadema ilimnyoshea kidole aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake kwa kuzuia mikutano ya hadhara kwa viongozi wa vyama vya siasa. Tangazo la maandamano ya Chadema lilifanya Rais hayati Magufuli kutoa onyo kali ya kwamba watakaoandamana watakiona cha mtema kuni, huku viongozi nao wa jeshi la polisi wakitoa onyo kila kona kuwa waandamanaji watashughulikiwa sawasawa.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Ilipofika Agasti 30 ya mwaka 2016, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliita wanahabari makao makuu ya chama hicho kuhutubia kwa hisia kali, huku akisema kuwa chama hicho kimeamua kuahirisha maandamano yaliyopangwa kufanyika kesho yake, yani Septemba mosi 2016, kwa sababu ya maombi ya viongozi wa dini kuwaomba kuyasogeza mbele ili kutafuta suluhu baina ya pande mbili zilizokuwa zikivutana. Mbowe aliwaambia wanahabari kuwa viongozi wa dini watazungumza na Rais Magufuli na ikibidi kumkutanisha na viongozi wa Chadema ili kupata suluhu ya hoja mbalimbali za chama hicho zilizohusu kuminywa kwa demokrasia na ukiukwaji wa haki za binadamu ambao serikali ya Rais Magufuli ilikuwa inatuhumiwa kuufanya. Maandamano haya nayo yakahairishwa mpaka Oktoba mosi 2016. Hata hivyo, mwezi Septemba wote ulimalizika pasipo viongozi wa dini kukutana na Rais Magufuli wala kupata muafaka, na hivyo maandamano ya Chadema ya Oktoba mosi yakawa nayo yanasubiriwa. Ilipofika tarehe hiyo, hapakuwa na maandamano wala taarifa ya kuhairishwa kwa maandamano hayo, na badala yake kutangazwa kwa tarehe nyingine ya maandamano. Tunaweza kusema maandamano ya kupinga udikteta Tanzania maarufu kama UKUTA yaliyotangazwa na Chadema kufanyika Oktoba mosi yaliyeyuka ama yalikufa kimya kimya.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Katika kufikisha na kupaza sauti ya madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapo.
Namba 3, maandamano mengine ya Chadema yaliyotangazwa lakini hayakufanyika ni yale ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa hoja kuwa haukuwa uchaguzi bali ilikuwa ni uchafuzi. Haya ni maandamano yaliyotangazwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Waliohudhuria mkutano huo wa wanahabari wa kutoa tamko hilo zito la maandamano, mbali ya Zitto na Mbowe, walikuwa ni Tundu Lissu aliyekuwa mgombea urais wa Chadema, John Mnyika katibu mkuu wa chama hicho, lakini pia Dorothy Semu makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo naye alikuwepo. Katika tamko hilo la pamoja la maandamano, Mbowe alitangaza kuwa kuanzia Novemba 2 mwaka 2020, Chadema na ACT Wazalendo watafanya maandamano yasiyo na ukomo nchi nzima ili kushinikiza kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kurudiwa kwa uchaguzi huo kutokana na kile walichokieleza kuwa uchaguzi huo ulimalizika na matokeo kutangazwa kuwa upinzani umeshinda ubunge katika majimbo 6 tu nchi nzima kati ya majimbo zaidi ya 260. Ulikuwa ni batili uliojaa udanganyifu, giliba na hila. Hata hivyo, ilipofika Novemba 2, 2020, hakuna maandamano yoyote yaliyofanyika katika eneo lolote lile la Tanzania, huku ikiripotiwa kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani walikamatwa na kuhojiwa kuhusu mipango ya maandamano hayo. Kwa namna moja ama nyingine, maandamano hayo yaliahirishwa kimya kimya bila ya kutangazwa baada ya viongozi wa upinzani kuona jinsi ambavyo vyombo vya dola vilikuwa vimejipanga kuyadhibiti maandamano hayo kisawasawa. Kutoka mwaka 2020, tangazo lingine zito la maandamano makubwa limekuja kusikika tena katikati mnamo tarehe 13 Januari mwaka 2024. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, akiwa makao makuu mapya ya Chadema yaliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, aliutangazia umma ya kwamba chama chake kinatarajia kuanza maandamano yasiyo na kikomo katika maeneo mbalimbali nchini ili kushinikiza kuondolewa kwa miswada ya sheria za uchaguzi inayotarajiwa kusomwa bungeni. Mbowe pia alisema lengo jingine la maandamano hayo ni kushinikiza kukwamuliwa kwa mchakato wa katiba mpya uliosimama kutoka mwaka 2014, lakini pia kushinikiza kushuka kwa gharama za maisha ambazo zinaendelea kupanda kila kukicha. Endelea kukaa karibu na Day 2 News, kwani tutakuletea makala maalum kuhusu maandamano haya ya Chadema Jumatano Januari 24 mwaka 2024, ambayo yameelezwa kuwa yatakuwa na ruti mbili za kuyafanya. Ya kwanza itakuwa ni kuanzia Buguruni wilaya ya Ilala kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam, na ruti ya pili itakuwa ni ile inayoanzia Mbezi Mwisho jijini Dar es Salaam kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa. Mimi ni Mustafa Musa Alwatan Kiparangoto, mwandishi wa makala hii ni shahidi wa Jamhuri Charles William. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Day 2 News ili uweze kupata habari, makala na uchambuzi wa kina uliojaa utafiti na uchunguzi. Tufollow kupitia @Day2News, na unaweza pia kutupata kwa kutupigia simu nambari 0699491697 ili uweze kutangaza kupitia YouTube channel yetu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.